Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie Abi Mustafa, nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, nabii ambaye ndio taombea wanadamu shifa, siku ambaye ni siku ngumu, ambaye ni siku ya malipo, siku ambaye baba atamtoroka mtoto wake na mtoto atamtoroka mama yake na mama pia naye atamtoroka mtoto wake. Ni siku ambaye ni ngumu sana, siku ambaye watu watakapofufuliwa na kupelekwa katika viwanja vya hukumu na kuweza kuhukumiwa, wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni watu wa kwenda paradise ama jana. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa afya, tumeweza kukutana katika uwanja hii tena, na leo ni kama saa 10 na inaelekea saa 11 katika mji wa Nairobi, na baridi pia, baridi imo. Na leo tunaanza mada yetu leo. Niko na kakangu hapa mmoja ambaye kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na yeye sijui naitwa nani?
Esbon Asango.
Esbon Asango. Asante sana. Mimi ni Muislamu, sijui wewe.
Mimi nilisilimu.
Alafu
Ni venye sijaenda kwa nini sasa kabisa.
wewe ulisilimu. Na kwa hivyo wewe ni Muislamu sasa ama wewe ni Mkristo?
Mi bado siendi kanisa, lakini mimi kusilimu nimesilimu.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu. Ni masomo hujapata, umekalia maji bro.
Masomo ndio sijapata hata.
Yeah?
Masomo ya Kiislamu ndio sijapata.
Oh, masomo hujapata. Unaishi wapi?
Nimeishi hapa Mukuru.
Mukuru hapa. Karibu na msikiti hapa juu.
Hapa hapa karibu na Embakasi kiasi.
Okay. Hapo unakaa karibu, kuna msikiti karibu?
Kuna yenye iko kwenda chini kidogo.
Okay, sasa tutafanya, utaelekezwa kwa sababu huyu ni mwenyeji wa area hiyo. Nafikiri mwalimu wangu atakuonyesha, alafu tuone vile unaweza pata masomo. Unajua ukisilimu ni vizuri usome, kwa sababu usiposoma, ulisilimu wapi?
Nilisilimu tu humu humu nikiwa huko juu.
Okay. Oh, basi inatakana usome kwa sababu bila kusoma inatakana mtu huwezi jua dini hiyo inakaaje. Ndio tunaona tunakuwa tunahimiza watu, mtu akisilimu jaribu sana sana utafute masomo usome uweze. Sasa mwalimu atakuelekeza. Kwa hivyo wewe hakuna swali ya kushinda tukiulizana. Kama wewe umeshasilimu wewe kaa chini hapa. Alafu mambo mengine tutakueleza vile utafanya. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tuko sawa eh? Haya, kaa hapo chini. Haya, nashindwa siku hizi kwani umesilimu?
Hadi swali zijibike zote kabisa.
Swali eh? Swali ambaye ziko sawa zitajibika na zile tutaziangalia tu, tutajaribu tuangalie ni maswali aina gani. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na wewe sijui unaitwaje kaka?
Mimi naitwa David, mimi Mkristo.
Asante sana. Mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Sasa swali gani ambaye ungetaka kuwauliza Waislamu ili tuweze kuangalia kama tunaweza kujibu, na ikitushinda pia masheke wetu wako tutawakuta msikitini wataweza kutusaidia basi katika kujibu ile hoja.
Sasa mimi niko na maswali kadhaa, sijui ungependa ningeziuliza ama utanipatia.
Nataka uulize hiyo maswali, ungeuliza moja moja, tunamaliza moja tunaenda kwa ingine, kwa sababu ukitaja yote mengine pengine itapotelea hapo katikati. Swali la kwanza ni gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Sasa swali ya kwanza ningeuliza hivi, shetani ni wapi walikosania na Mungu?
Shetani ni wapi walikosania na Mungu? Shetani si ati walikosana na Mungu, shetani ndio alikosea Mungu, yani Iblis. Unajua kuna tofauti hapa, kuna vitu mbili, na hiyo ni kitu ambayo inasumbua watu wengi sana. Kutokutofautisha shetani, jini, kwa sababu shetani ni jini. Katika mafundisho sisi ya Kiislamu na vile tumefundishwa, shetani ni jini, na jini akikuwa muovu ndio anaitwa shetani. Unaona? Sasa alipokataa amri ya Mungu ndio aliitwa nini? Akaitwa Iblis.
Unaona sasa, yeye anaitwa jina yake akaitwa Ibilisi, ambaye ndio shetani kwa sababu amefanya nini? Ameasi Mwenyezi Mungu. Shetani aliambiwa, hebu soma kwanza hapo katika sura ya 18 tuanzie aya 50. Swali lake liko sawa, ameuliza swali mzuri sana. Ni wapi shetani alikosana na Mwenyezi Mungu? Shetani alikuwa ni jini, lakini amekuwa akiishi na malaika kule juu. So alikosea. Msikize sasa.
18:50 mwalimu inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje mwalimu wangu? Inasema nini?
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Unasikia? Mwenyezi Mungu alipoumba Adamu ambaye ni baba yetu sisi zote, alimfundisha kila kitu. Yaani alimfundisha hii, akamwambia hii ni ng'ombe, hii ni mbuzi, hiyo ni miti, hiyo ni nini, hiyo ni mawingu, hiyo ni mvua. Alifundishwa kila kitu. Sasa akaambiwa na Mwenyezi Mungu, sasa nakupa elimu ya kwetu sasa kidogo, kwa sababu kule kwenye hiyo elimu hakuna. Alipoumbwa Adam, kwanza alikuwa ni mtu mrefu, alikuwa ni diraa 60 juu. Yaani ni mita, mwalimu wangu ni mita, tunaita mita ama futi. Alikuwa diraa 60 urefu wake Adam, alikuwa mrefu sana. Nafikiri anaweza kuwa ni kama ile, ni kama hii nini, urefu wake. Alikuwa diraa 60. Alikuwa ameumbwa hivyo. Na ndio naona sisi ndio watu wafupi sana duniani. Sisi hii generation tuko saa hii ndio tuko watu wafupi kabisa. Kuna kuwa na majitu zamani, watu warefu kabisa. Wacha hiyo wa Adam, kuna wengine Mungu alikuwa ameumba. Walikuwa wanaitwa Ad, watu wa Ad na Thamud.
Na Thamud.
Walikuwa wanachimba milima, wanakaa kwa milima. Watu wakubwa kabisa, mtu anaweza shika kama KICC ameiweke chini peke yake. Watu walikuwako duniani. Sisi ndio watu wanyonge. Hatuna hata nguvu. Ukiona mtu ule anainua chuma, unaona ati ako na mkono. Kuna watu walikuwa wanaume zamani, ambaye ile kitu anaweza chukua wanaume wa saa hii 20 hawezi chukua. So wanaume walikuwako. Kwa hivyo Adam alikuwa mrefu na alikuwa diraa 60. Na Adam alipoumbwa na akafundishwa, malaika walishangaa sana wakati Adam alikuwa anaumbwa. Ni historia ndefu, labda nitaiongea siku nyingine hapa nielezee Adam vile aliumbwa. Na alipofundishwa kila kitu, malaika kwanza Adam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu nenda kwa wale wa malaika wamekaa pale, waulize hizo vitu zinaitwa nini. Malaika wakasema hawajui. Akasema ila yale Mungu ametufundisha. Adam akaambiwa waambie majina hizo vitu zote, akawaambia. Sasa malaika akaambiwa, nyinyi msujudieni Adam. Na Ibilisi, huyu Ibilisi alikuwa miongoni wa malaika, lakini yeye ni jini. Sasa malaika wote wakasujudu, wote isipokuwa Ibilisi ambaye alikuwa ni jini, akakataa. Kukataa, alikataa kwa sababu ya nini? Alimwambia Mwenyezi, aliulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini nimekuambia wewe nimesema msujudie Adam kwa sababu ya elimu ambaye ako naye ya kujua hizi vitu na nyinyi hamjui. Akasema mimi Mwenyezi Mungu siwezi kusujudu, siwezi kumsujudia huyu Adam kwa sababu umemuumba kwa matope na mimi umeniumba kwa moto. Hapo ndio sasa Ibilisi, Mwenyezi Mungu akakasirika, akamwambia toka hapa. Akaambiwa wewe kuanzia leo umelaaniwa. Kuanzia leo umelaaniwa. Na akatolewa kule mbinguni akateremshwa hapa chini. Akawa anaishi na sisi huko duniani. Ndio naona anatuhangaisha kila siku. Anakuhangaisha wewe, anihangaisha mimi, anahangaisha kila mtu. Na watu na generation yake wamejaa huko tu wanasumbua watu. Unaona, kwa hivyo akaitwa Ibilisi. Ndio shetani. Kwa hivyo jini akiharibika ndio anakuwa hivyo. Na hata katika Biblia ni vile watu waangaliagi sana sana. Hebu soma Ibrania 1:7 uone.
Sababu shetani sio jina, shetani ni sifa.
Same same tu. Hata mletapo mwanadamu wa kwanza duniani anamwambia malaika wote wamsujudu. So ilikuwa wameambiwa wamsujudie. 1:7 Waibrania wa kwanza.
Waibrania 1:7 inasema mwalimu,
Aha.
na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Aha.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Amletapo mwanadamu wa kwanza duniani. Iko hapo tu. Iko hapo tu. Hata amletapo mwanadamu wa kwanza. Amletapo mzaliwa wa kwanza hapa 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 tu.
tuanzie juu 6.
Anzia 6.
Safi mwalimu. Anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, Na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Aha. Aha. Unaona kama vile Korani tu imesema tu, malaika walimwambia wamsujudie nani? Na hapa katika Biblia inasema hata mletapo mzaliwa wa kwanza duniani ambaye ni Adam, wanaambiwa msujudie malaika wao. Lakini hii hujaisoma hiyo. Hujaisoma hiyo.
Nimesoma, nimesoma.
Umesoma?
Nimesoma.
Sasa ndio hiyo hiyo hiyo. Waliambiwa malaika wote waliambiwa msujudie Adam kwa sababu Adam amekuja na elimu mpya ambao walikuwa hawajui. Nafikiri swali la kwanza imeeleweka mpaka hapo.
Iko sawa, nimeelewa.
Haya, sawa.
Sasa na Adam kwa nini alifanya dhambi?
Adam kufanya dhambi ni kawaida, binadamu tumeumbwa tunatenda dhambi na tunatubu. Yeye alifanya dhambi na Mwenyezi Mungu akamsamehe.
Dhambi gani hiyo?
Dhambi ya kula ile mti ambaye alikatazwa. Kuna mti alikuwa amekatazwa, hatujui ni mti wa aina gani, hatujaambiwa ni wa blue ama ni wa yellow ama ni wa green, lakini tunaambiwa kuna mti walikatazwa. Kaambiwa katika kuleni kila kitu katika hii hapa paradise. Paradise ile sio kama hii ya duniani ati mnasema ati hapa duniani kuna paradise. Kama siku hizi nasikia ati watu wale wenye pesa mingi sana duniani wanataka huko upande wa Amerika pale inaitwa Hawaii. Watu wanasema huko ndio paradise, ati paradise. Hakuna paradise ya Mungu. Yaani hiyo ni kitu kingine. Hujaiona, sisi wanadamu hatujaiona na macho, wala harufu yake hatujaisikia, wala kunusia, wala yani upepo yake hatujui hata iko namna gani vile iko na raha. Sasa waliambiwa kuleni hii kuwa kila kitu hapa katika paradise, lakini katika yule mti msikaribie. Lakini Adam akateleza, akaenda akakula, wakakula na Hawa, bas na shetani huyu huyu Ibilisi alikuwa hajafukuzwa. Alikuwa huko huko, yeye ndio alitezesha wao. Ndio wakateremshwa, ndio walifanya Adam akule akiwa huko huko juu, na ndio wakateremshwa wote watatu, Adam, Hawa na Ibilisi.
Alifanya Adam
Unaona?
Sawa, iko sawa. Alafu nauliza hivi, Waislamu wanatairi?
Waislamu wanatairi. Waislamu wanatairi. Wanatairi kabisa. Wanatairi, hakuna Muislamu hatairi. Waislamu wote wanatairi.
Sasa nyinyi mnaamini aje kwa sababu mtairi juu? Sisi tunaona Wakristo Biblia kuna watu walitairiwa, Ibrahimu alitairiwa na imeandikwa.
Yesu alitairiwa.
Yesu alitairiwa. John alitairiwa the Baptist. Sasa katika Quran kuna hizo stories za watu kutairiwa huko.
Iko katika kitabu cha inaitwa Hadithi za Mtume. Imeeleza vizuri vile mtu anatairiwa, na mtu akitairiwa, mtoto akizaliwa kama ni kijana akifika siku 8 anapewa jina. Anatoa jina, alafu anatolewa sadaka kidogo, na alafu kijana inaitwa hakika katika Uislamu. Unachinja mbuzi mbili, yani kushukuru Mwenyezi Mungu hiyo. Na unasikia, na msichana mbuzi moja. Mbuzi ama kondoo moja hivyo. Inakuwa hivyo katika Uislamu. Kwa hivyo kutahiri kuwa katika Uislamu kuko. Waislamu wote wanatahiri duniani.
Sasa na Wanatahiri na mbona
Si hata Wakristo wanatahiri. Mimi nilitahiri nikiwa Mkristo. Si nilitahiri nikiwa Mkristo zamani kabla hata sijakuwa Muislamu. Kwa hivyo watu wanatahiri, hata Wakristo wanatahiri.
Kwa sababu hata wakutahiri wa kwanza si walikuwa ni Waislamu tu pia. Ismaili, Ibrahimu.
Hata hizo kwanza.
Amekwambia ukweli, mwalimu wangu anakwambia ukweli. Anakwambia watu wa kwanza ambao waliamrishwa watahiri katika Biblia alikuwa ni Ibrahimu na Ishmaeli, ndio wa kwanza. Ndio ujue wale walikuwa na ujue walikuwa Waislamu wale.
Unajua nyinyi mnaamini hivyo, na nikiuliza hivi, unajua mnaamini wale wa kwanza walikuwa Waislamu, si ndio? Manabii.
Wote walikuwa Waislamu.
Si ni kuamini nimeandikwa kulingana na Quran. Lakini sasa hata tukiangalia walikuwa wanafanya aje ndio wanasilimu wanakuwa Waislamu sasa? Au kuanzia Adam. Kwa sababu sisi tunaona Quran ndio nani anasilimu Muhammad. Sasa wale wa kwanza walikuwa wanafanya nini?
Kwani wewe nikuulize, nitakujibu tu. Mimi sina shida, nitakujibu kila kitu. Pole pole nitakujibu. Kwani wewe unaamini manabii walikuwa wa dini gani? Wewe kwako sasa kama as a person, wewe kama wewe. Useme wengine, wewe mwenyewe unaamini manabii walikuwa wa dini gani? Kwa sababu hawezi kuwa manabii wamekuja duniani hii na hawakuwa na dini. Hatuwezi kusema wale manabii ati walikuwa hawana dini. Wewe unaamini kwako as a person walikuwa dini gani?
Sisi tunaamini ya kwamba yani
Sio sisi. Nataka nianze na wewe, usiwasemee wengine. Mimi nataka wewe usisemee watu wengine, sababu wewe utaingiza watu wengine pengine kwa makosa ama kwa mazuri. Sema mimi kama wewe una
mimi naamini ya kwamba wale walikuwa wanafuata amri za Mungu na venye Mungu anataka na mapenzi yake. Hivyo
Hakuwa na dini.
dini, unajua kusema mambo na dini pia, dini ni njia, unaona? Sasa
Nauliza hivi, hakuwa na dini? Si wewe una dini?
Mimi nina dini ambayo
Inaitwaje? Mimi ya niko na dini inaitwa Uislamu, na wewe?
Kariuki, acha nikwambie. Unajua kuna venye mtu anaelewanga. Unaona venye ukiweka venye mimi naelewa na dini ni venye tofauti venye wewe unaelewa.
Lakini Sasa dini yangu, mimi dini yangu iko na jina. Yako iko na jina?
Unajua mimi ukiniambia dini najua ni njia.
Ina dini, ina jina ama haina jina?
Njia ni moja.
Nasema hivi, hiyo dini yako haina jina.
Hiyo dini yangu, njia yangu haina jina. Njia yetu ni Yesu. Unaona?
Kwa hivyo dini yako ni Yesu.
Njia ndio ni Yesu. Unaona?
Na dini
Si dini ni njia. Sasa nilikuwa nauliza hivi, tuachane na hiyo kwanza. Tuachane na hiyo.
Nimeacha. Nataka kukusukuma sana. Unajua mwanaume alikwambia wacha hiyo. Nimeacha. Nimeacha. Tuendelee. Tuendelee,
Sasa wale walikuwa wanaamini mambo ya Mungu, unaona? Sasa ukiweza kusema hatujasikia mahali walisema ati wanasilimu waje, unaona? Lakini sasa mtume ndio amekuja na anasema watu wasilimu.
Hakuna kitu kama hiyo. Kusilimu ni kufanya nini?
Kusilimu. Kusilimu si unatoa shahada alafu
Ni kukubali maneno ya Mungu, kukubali Mungu ni moja na kuona apasaye kuabudiwa isipokuwa huo Mungu moja peke yake. Na kuamini ule nabii ako wakati huo. Kama tuseme kwa mfano wakati ya Nuhu, watu wa Nuhu Nuhu alikuwa anawafundisha waamini Mungu ni moja na mimi Nuhu ni nabii wa Mungu. Wakati ya Ibrahimu hivyo hivyo, wakati ya Yesu hivyo hivyo, Daudi hivyo hivyo, mpaka wakati ya Muhammad. Unaelewa mpaka hapo?
Sasa niacha niulize swali lingine basi.
Uliza swali lingine.
Umesema shetani ni jini ama ibilisi, si ndio? Sasa sisi katika Ukristo huwa tunaamini ya kwamba shetani ndio kiongozi. Sasa sijui kama nyinyi mnaamini hivyo.
Kiongozi wa nini?
Wale majini waliohasi. Unaona? Sasa mnaposema katika Quran majini walisilimu, kuna kundi la majini walisilimu. Huu shetani anaweza kuwa baadhi ya wale waliosilimu ama?
Nikuulize hivi. Haya, katika Biblia kuna jini? Majini wamo?
Historia majini tunapata katika Biblia.
Imo. Kwa hivyo kabla Muhammad hajakuja bado kulikuwa na majini.
Ndivyo, kwa sababu
Sasa ngoja kidogo, tuende taratibu. Sasa kabla Muhammad hajakuja, wale majini mlikuwa mnawaelewa aje? Ndio nikuje sasa kwangu, nikuje sasa kwa mimi.
Tunaelewa hivi. Ambapo shetani aliasi, alitupwa na wenye na kikundi yake, unaona?
Akatupwa wapi?
Alitupwa ulimwenguni. Alitupwa hapa duniani. Sasa venye alitupwa hapa duniani.
Hiyo maandiko iko wapi? Unajua sasa hii mambo ya kuongea hii pa huko pakawa hapana.
Ukisoma nini?
Hapana we.
Sikia.
Unajua naona hii watu wako hapa.
Nakutolea
Nakwambiaga wale watu naona wamekaa hapa chini. Kuna watu hapa wengine ni wamesoma, wengine ni usione watu tu wamekaa tu hapa hivi wasema ati ni watu wa kijiji ati hawajasoma. Watu hapa wana elimu. Kuna mtu wa university hapa amesomea kitu fulani, amekaa tu hapa tu, anatusikiza tu. Anataka akitoka hapa ajue ukweli. Ile kitu tunamwambia anaenda akasoma. Ndio naona tulikuwa tunapeana Korani hapa, tunapeana Korani hapa. Ndio mtu aende ajisomee hiyo Korani, aseme pengine sisi tunadanganya. Achukue Korani uende ukajisomee. Tukitoa maandiko hapa unaenda unaisoma. Kama ni ya Biblia unaenda unaisoma. Sasa sema hiyo maneno nasema, hebu sema ni wapi ndio wakienda nyumbani waende wasome.
Ukiangalia hii Revelation chapter 12 verse 9.
Chapter 12 fungua 12 verse 9 fungua.
12:9. Ufunuo inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu za ufalme wa Mungu wetu, mamlaka na Kristo wake. Mpaka hapo.
Alitupwa nchini hapa. Unaona hapa hivi. Au pia hiyo Ayubu inakuwa 1:6 wanasema shetani alipoenda mbinguni, Mungu akamuuliza ametoka wapi? Alisema ametoka kuzurura ulimwenguni. Sasa ndio maana anasema alitupwa tu hapa hivi.
Kwani wakati umeniuliza hapa, nimekwambia Ibilisi yako hapa duniani aliteremshwa kutoka juu.
Si ndio?
Si nilikueleza kuanzia mwanzo. Kwa hivyo tunarudi pale pale. Nilikwambia Ibilisi aliteremshwa hapa duniani na nikakwambia yeye ndio anasumbua watu, ako hapa duniani anaishi na sisi.
Ndio nilikuwa nauliza, umesema yeye aliasi akakuwa jini. Sasa
Si aliasi akawa jini, akawa shetani.
akawa shetani, alikuwa jini.
Yes.
Akawa shetani. Sawa.
Hata wale mnasemaga pepo toka ni majini. Ni hao hao majini tu.
Majini mashetani sasa.
Sasa tofauti ya jini na shetani ni gani?
Majini mashetani.
Jini ni kiumbe.
Jini ni kiumbe ameumbwa na Mungu. Anaweza kuwa muovu na anaweza kuwa mzuri.
Shetani ni sifa. Ni kama vile unasema Mungu, Mungu si jina. Mungu ni sifa.
Ni kiumbe cha Mungu.
Shetani ni sifa.
Wewe hukumuumba. Kwa hivyo anaweza kuwa mzuri, anaweza kuwa mbaya.
Ndio kwamba
Kwa sababu Mungu anasemaje? Korani 51:56. Sikia hivi, kwa nini Mungu aliwaumba wanadamu na kaumba majini? Tena sisi wanadamu tumekuja hapa nyuma, sisi ndio kiumbe cha mwisho kuletwa duniani. Majini waliumbwa miaka 2000 kabla sisi hatujaumbwa. Wameumbwa zamani, majini walikuwa wanaishi katika hii dunia. Sisi inasemaje?
51:56. Mwenyezi Mungu tukufu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, si kuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Mungu anasema sikuwaumba hawa majini na watu wote wanafaa wanifanyie ibada. Hawana hiari. Wameumbwa na Mungu wafanye ibada, wanadamu na majini. Na wale wanapelekwa motoni ni majini na wanadamu. Hawapelekwi ng'ombe ama mbuzi ama kondoo ama umbwa, hapana, wanapelekwa wanadamu na majini ndio wanaingizwa peponi. Na wale wengine wanaenda motoni, wale wamemwasi Mwenyezi Mungu. Korani 7:179.
Sababu hao ndio viumbe wawili waliopewa huria.
Ndio viumbe ambaye wana akili, wanasikia na wanafanya mambo yao. Ila majini wako katika ulimwengu wao, hatujui wanakaa aje, hata hatujui sura zao zinakaa aje. Wako na ulimwengu wao. Hawa wanatuona sisi, hawa sisi wanatuona, lakini sisi kuwaona hatuwezi ona. Mungu ameweka pazia katika macho yetu, hatuwezi ona. Ndio nasikia mwanadamu akishaingizwa wakati anapotolewa roho, akishatoka roho anakuwa anaona malaika akija kumtoa roho mwanadamu. Usikia mtu akikufa, malaika anamuona akija hivi kumtoa roho. Sasa macho yake ndio inafunguka kwa sababu communication ya hii dunia inakatwa, anapewa sasa macho ya huko. Anaona ile mambo alikuwa anaambiwa kuna moto, anaiona ndio ile. Anaambiwa kuna paradise ndio ile. Lakini hapa huwezi ona. Sasa hii macho yetu imefungwa kabisa. Mashetani wamejaa huko tu hapa na malaika wako hapa na sisi. Lakini hatuwaoni. Mungu ameweka kwa sababu wako ulimwengu mwingine, sisi tuko ulimwengu mwingine. Soma.
Saba ngapi mwalimu?
7:179. Nafikiri ndio hiyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na bila shaka tumeumbia moto wa Jahannam wengi katika majini na wanadamu.
Na bila shaka
Kwa sababu hii nyoyo wanazo
nini? Kumbe wanadamu wana nyoyo na majini wana nyoyo.
lakini hawafahamu kwazo, hawataki kufahamu kwazo, na macho wanayo
Hawafahamu. Na macho hana majini wana macho, lakini macho yao sio kama hii yetu, hatujui inakaaje. Hatujui kama ni ya blue ama ni ya yellow ama ni ya black.
lakini hawaoni kwayo, na masikio wanayo lakini hawasikii kwayo. Hao ni kama wanyama, bali ni wapotovu, wapotevu zaidi. Hao ndio walioghafilika.
Unasikia? Yaani mwanadamu na jini ule amepotea, amekuwa hasikii mambo ya Mungu na nini na nini. Mungu anasema huo ni kama mnyama. You are just like an animal. Unajua mnyama hataenda kuhukumiwa. Mnyama siku ya kiyama hahukumiwi. Mungu atasema tu wote waya mchanga, ndio itakuwa hivyo. Hahukumiwi, lakini mimi na wewe na wale wengine basi tunahukumiwa. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, swali lingine iko?
Iko. Sasa nikuulize, wanyama, unaona animals wakikufa wanaendanga wapi hao?
Yes. Si wanarudi kwa kule walitoka kwa mwenyewe. Wanazikwa hapa lakini roho zina mwenyewe.
Oh, so
Kuzikwa wanazikwa, wanakufa hapa duniani. Hata ukikula ng'ombe, ukule ng'ombe, si roho yake imetoka. Roho inarudi kwa mwenye aliitoa.
Sasa tutawapata mbinguni hawa wanyama?
Hakuna peponi, wanyama wale wako peponi sio hawa. Hawa ni wanyama wengine, si hawa duniani. Hawa duniani kulingana na elimu yetu ya Kiislamu vile tumefundishwa, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wanyama wote watakusanywa, Mwenyezi Mungu atasema wote wawe mchanga, wote na watakuwa mchanga. Wanyama wote. Lakini kila mnyama, angalia justice ya Mwenyezi Mungu. Unasikia Mwenyezi Mungu ana justice. Anasema yule ng'ombe alimtoa ng'ombe mwingine pembe, ataambia Mwenyezi Mungu alipishiwe, atamng'oa pembe mbele yake. Alafu baadaye hiyo hukumu yote atawafanyia wanyama wote, alafu atawaambia wawe mchanga wote. Alafu sasa kuja kwa sisi wanadamu vichwa ngumu na majini vichwa ngumu. Sasa aelekee sisi. Tena tunaambiwa hiyo hukumu ya siku ya Kiyama si mwaka mmoja tunakaa pale. Tunaambiwa tunakaa zaidi ya miaka 500 pale. Hukumu haijasimama, wanadamu wanalia, ni kuchoka. Wana sweat, jua hiyo Mungu imeteremshwa, Mungu ataileta hapa chini kabisa maili moja. Kwa hivyo ukisikia ni kisimamo ndio unasikia inaitwa siku ya masiku, sio siku ya mchezo. Wewe ni dhulumu ama ukaniua usiku, ukakuja na kisu usiku ukawinda kwa njia, ukakuja ukanipiga kisu ukaniua, ama ukachukua bunduki ukaniua ukanipiga risasi. Siku hiyo ndio siku ya masiku. Ndio wanadamu mtu analipishiwa. Kwanza wauaji, mtu wote ambaye aliua mtu ako shida sana siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dhambi zile ziko dhambi mbaya siku ya Kiyama kama dhambi ya mchawi, kwa sababu mchawi kama atakufa akiwa mchawi hatasamehewa. Mchawi akikufa kama hajatubu, amekataa kutubu, asamehewi. Na wachawi ni wako wengi, hata wengine wanaweka vibao huko, unaona anasema mtu sijui mganga hatari kutoka Zanzibar, mwingine kutoka Kongo, mwingine nini. Hata wengine hata sio Waislamu. Ukitaka kujua si Muislamu, hebu mtumie 20 shilling kwa M-Pesa. Hiyo chukua hiyo namba, weka shilingi 20 mtumie. Utaona ile jina inakuja. Utakuta mwingine ni Kamau, mwingine ni Wanyonyi, mwingine ni Mutisia. Yeye nimeshangaa sana. Hiyo hivi tunashangaza sana. Wanaweka vibao huko wanasema ati wanaponyesha muka kisirani. Wewe unaweza ponyesha kisirani wewe? Alafu wewe na ujinga wako unaambiwa nenda ulete, uende ukuje na mayai ya nyoka. Mayai ya nyoka utatoa wapi? Na unakubali kwenda msituni kutafuta mayai ya nyoka. Utakufa, utakufa bure. Ukifuata mchawi unaenda motoni. Mwenye kwa watu wanaroga watu hawa wachawi. Hukumu yao ni motoni. Mungu hata angalia siku ya Kiyama. Kama alikufa na uchawi wake, motoni anakwenda direct. Huo ni mtu wa direct. Yaani amekata tikiti moja kwa moja kwenda motoni. Watu wengine wa pili kupelekwa motoni ni wale ambao waliua watu, wauaji. Mtu wote ambaye aliua mtu. Kwa sababu huyo mtu ataletwa hapo mbele ya Mwenyezi Mungu, ataulizwa nani alikuua, atasema ni huyu. Siku hiyo tena anasema direct ni huyu. Hata wacha kazini, hata kama umejificha, hata ukijificha usiku wakati kuna giza. Najua wengi waizi wengine wanauaga watu usiku hata kwa sababu haonekani. Sasa wewe haonekani na Mungu anakuona tu. Hakuna kujificha, unaweza kujificha. Hata ukijifungia kwa nyumba bado Mungu anakuona tu, utatolewa. Tena hii video, unajua watu hawajui. Hii TV tunaona, hizi TV tumeweka kwa manyumba. Mungu amewaletea, anawaonyesha vile kutakuwa siku ya Kiyama. Kwani tukiwa hapa tunaona mtu akiwa Amerika? Sasa siku ya Kiyama wanadamu watabishana sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakuwa analeta TV. Inawekwa TV hivi. Ni wewe na kisu yako ama bunduki yako, umeenda umeua huyu, umekimbia, unaambiwa ni wewe huyo. Sasa utaruka.
Hawezi.
Huko ni kwa mfalme, huko kuna mchezo. Tena huko askari hapa tunalindwa na askari hapa. Kule ati askari, malaika, angels. Angel wacheki na wewe. Angel wacheki na wewe. Anaambiwa chukua huyu weka jikoni huko. Chukua huyu weka jikoni. Huko hakuna kuongana. No bribe man. Sawa? Haya, tuendelee. Swali lingine?
Sasa naona katika Uislamu ama Waislamu wanaamini katika vitabu vya nini, hadithi za Mtume.
Yes.
Hizi vitabu ziliandikwa na nani ama zilikuwaje mkaziamini hizo vitabu za
Kwa sababu ni maneno ya nabii. Na maneno ya nabii ni wahi. Maneno yote aliongea, kwa mfano tumeambiwa kwa mfano kuna mambo mengi ambayo tunaambiwa ambaye haiko kwa aya hapa, mpaka ifafanuliwe pale kwa hadithi. Kwa nini mtume akasema hivi?
Sasa mtume anakuja anaeleza iko hivi na hivi, mkitaka kusali mnasali hivi, mnatawadha hivi, mnafanya hivi, inaeleza kwa hadithi vizuri. Unafaa uoshe mkono hapa, uoshe hapa, inaelezwa. Sasa mtume anakuja anaelezea watu. Mungu amesema mswali swala tano, haya mtasali vipi? Si ndio? Mtaenda kwa msikiti, mtatawadha, mtafanya hivi, hivyo hivyo. Hadithi ziko, ni maneno ya mtume. Ni maneno alikuwa anasema mtume. Hadi hadithi.
Haya. Nilikuwa sasa mnaamini Yesu ako mbinguni, si ndio?
Tunawaamini Isa, tunamuita Isa kwa sababu nyinyi mnasema Yesu na Yesu na Yesu nilikwambia hapa juzi, Yesu ni jina fake. Jina yake original hamjui. Hata Jesus sio jina la kweli, si jina yake. Hiyo ni jina imetokana na Wagiriki ndio waliweka. Na imeenea duniani, wanasema Yesu, Jesus, Jesus. Hakuna jina original yake, hakuna. Hiyo ni jina mliambiwa tu, wazungu walikuja wakabandika. Unajua wazungu waliingiza watu boxi sana. Kama kuna watu waliingiza watu boxi hii dunia ni watu wa kutoka Europe.
Jesus ni jina.
Sisi tunaamini yako katika bingu ya pili. Kwa sababu bingu hii tunaona si hii peke yake. Bingu iko 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 7. Ama wewe uamini bingu ni, unafikiri bingu ni ngapi?
Najua kuna mbinguni mimi mali Mungu Baba.
Ngapi? Unajua ngapi?
Mimi hiyo mali Mungu tu wako peke yake.
Unajua tu hiyo peke yake. Haya, funga hiyo Korani, funga Korani, mtia leta hiyo Biblia. Nyakati wa pili nafikiri 6:18. Nyakati wa pili. Tuanzie hapo kwanza.
Nyakati wa pili 6:18
Ndio tunasema msome vitu nyingi, muwe mnasoma vitu ndio mnajua hizi 6:18.
inasema, lakini Mungu je,
Sikiza sasa, hii ni Biblia sasa
yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu.
Ngoja kidogo, enda taratibu na nataka uanze kuhesabu.
Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Angalia bingu na bingu za bingu za mbingu. Hizo ni ngapi?
4.
Amesema bingu na bingu za bingu nyingi tena. Za bingu. Kwa hivyo ni nyingi.
Ni nyingi.
Ni nyingi eh? Wakorintho wako wa pili 12 anzia 1. Sikia sasa, bado ni ujue ndio ujue bingu ni si moja. Hebu simamisha hapo mwalimu wangu. Na kama kuna mtu mwingine ako na swali ya kuja kama mapema, siseme time imeisha. Unasoma soma Wakorintho wa 12 1.
Wa 12:1 Wakorintho wa pili. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini tafikiria maono ya mafunuo ya Bwana.
Ndio.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Unasikia huo ni Paulo sasa anasema kuhusu mambo ya bingu. Utasikia sasa.
yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, wala alikuwa katika kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu wajua.
Sijui.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Waka bingu ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa hivyo mimi nimekosea, nimesema bingu ni 7. Na huu Paulo anatuambia kuna mtu mwingine alipelekwa bingu ya ngapi?
Ya tatu.
Amepita ya kwanza, ameenda ya pili, ya tatu. Kwa hivyo bingu hizi unaziona si moja hii ya blue tunaona hapa. Tena inasemekana kutoka bingu moja kwenda bingu nyingine ni miaka 500. Hesabu ya Mwenyezi Mungu. 500 years kwenda kwa the next heaven. Naona zile star tunaona star. Ile star tunaona usiku zinamulika. Kuna mwanadamu amesha kutengeneza rocket ya kwenda kuona hiyo star. Iko hata wale wanajifanya wameendelea sana ati ni wa duniani, ati hawa ndio we are the most advanced. Kuna mtu ameshatengeneza rocket na ambayo imefika kwa hiyo star. Hiyo star ni taa, they are light, ni mapambo ya bingu ya kwanza. First heaven ni mapambo yake. Lakini hakuna hata mwanadamu hata moja. Hiyo hata hawezi fika. Hiyo rocket yao itakufika hapa tu, itaanguka hapa tu. Hakuna pahali inaweza enda. Ndio ujue Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wamepewa tu elimu ya kwenda hapa kwa mwezi tu, hapa karibu tu. Ile pale ni billions and billions, ni trillions and trillions of mile. Hiyo heaven unaiona hapo. Unaona baba? Tumeelewana mpaka hapo. Sasa umetosheka maswali yako?
Maswali bado iko. Niongeze
Haya, endelea, endelea. Mimi nataka kuna mwingine kuna swali kwanza. Kwa sababu tupoteze time. Nataka tuelewane leo kama sababu siku ile nyingine tulikuwa hapa na sitaki iwe kama siku ile nyingine.
Kwa hivyo kama unajua ati tunajadiliana vizuri, tujadiliane vizuri, lakini unakujaga hapa, unakuja hapa, unatoka kama umekasirika.
Kwa sababu maswali
Sasa kama leo uko sawa uniambie kabla sijakuuliza swali.
niko sawa.
Uko sawa? Kwa hivyo hakuna maneno. Leo uko soba.
Sikuangi na maneno, sikuangi na maneno.
Haya. Haya, waambia watu majina yako.
Kwa majina naitwa Kennedy.
Kennedy. Okay, na mimi naitwa Hassan Kariuki. Una swali yoyote ungetaka kuuliza Waislamu?
Swali nilikuwa nauliza ni kuwa hivi, tofauti ya Quran na Biblia.
Oh, swali mzuri hiyo. Anauliza swali tofauti ya Korani na Biblia. Ziko tofauti kwa sababu Korani ni maneno ambayo imetoka direct kwa Mwenyezi Mungu ikatukujia kwa malaika Gabrieli ambaye mnamuitaga Gabrieli nyinyi, sisi tunamuita Jibril. Ikatoka kwa Jibril ikaingia kwa Nabii Muhammad ndani ya kifua chake, yani ndani ya kifua chake. Alafu ikatoka huko ikaenda kwa wafuasi wake, ikatoka hapo, ndio hii tunasoma siku ya leo. Biblia sasa wewe ndio unafaa kunieleza mambo yake kwa sababu wewe ndio msomi wa Biblia. Kwa hivyo hebu sasa wewe tufafanulie maana ya Biblia ni nini, kwa sababu wewe ndio msomi wa Biblia.
Neno wa Biblia, kuna wakati mlisoma hapo mkasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio mlisema ikaitwa Biblia.
Sasa hii Korani ilipewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii alipewa hiyo. Na ndio naona sisi Waislamu tunatofautisha baina ya Biblia na vitabu zingine. Sisi Waislamu tunaamini Torati ya Musa 100%, the original Torah of Moses. Tunaiamini kabisa. Injili ya Yesu tunaiamini 100%. Sio injili kama alivyoandika Mathayo, alivyoandika Luka, alivyoandika nani, injili ya Yesu yenyewe tunaiamini. Na Zaburi ya Daudi tunaiamini, na Korani tunaiamini. Na hii ilipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ingine ilipewa Musa, ile ingine ilipewa Isa ambaye ni Jesus, na ile ingine ilipewa Daudi. Sasa hii yako hii ilipewa nabii gani?
Ndio sasa nataka kujibu.
Ajibu sasa, nabii yule alikuja naye.
Sasa hebu tusome katika kitabu cha Exodus
Exodus ngapi?
17:14.
17:14.
17:14. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Mpaka hapo.
Hiyo ni kitabu ya kwanza. Tuende kitabu ya pili, Exodus 32:32. Tujue Biblia imetoka wapi. Mlisema ni mkusanyiko wa vitabu.
32 ngapi?
32:32.
32 32 nasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo nifute, na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Mpaka hapo.
Ni hapo. Hiyo ni kitabu. Hiyo ni kitabu tunasoma.
Ngoja kidogo.
Hiyo ndio mkusanyiko wa vitabu.
Ngoja kidogo. Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Si ndio hiyo inasomwa hapo. Tuendelee.
Inaitwaje jina ya kitabu ile Mungu alimpatia Musa pale kwa mlima? Hiyo tu, it's very simple, very simple question. Hata si kitu ya kushinda tukitahangaika ama kutafuta, ni kitu inajulikana na kila mtu.
Na hapa ni nini imeandikwa katika kitabu?
Ile
Kitabu
kitabu umetoa tunasoma inaitwaje? Ile umetoa saa hii tunasoma. Inaitwa nini?
tunaendelea na nini?
Ngoja kidogo. Ile kitabu tumesoma saa hii.
Tunaendelea na
Ndio naona nilikuambia, hii kitabu tumesoma saa hii ulikuwa unasoma.
inaitwa Exodus.
Kinaitwa Exodus, ilipewa nani?
Si ndio tunaendelea na kusoma kitabu. Tunaendelea na kusoma, hiyo ni mkusanyiko.
Ndio nauliza hii kitabu ya Exodus ilipewa nabii gani?
Na kuambia maswali yangu itatoka katika Biblia. Hiyo itakuja kwa nini? Hiyo itakuja.
Unataka kusoma maandiko mangapi ndio nikuachie?
Maandiko iko, maandiko.
Ngapi unataka kusoma ngapi? Umesoma mbili saa hii. Mimi sijatoa hata moja. Nakupa ingine, haya ongeza ingine mbili. Alafu sasa tuendelee.
Joshua 3, Joshua 8.
Joshua 8, haya.
31.
Soma. Nimempatia mwalimu, nimempatia maandiko ngapi? Nne tu.
Manne.
Safi.
Na hatutajua ukweli.
Yoshua ngapi?
Hatuwezi kusoma hiyo vile unataka ati twende tusome ati maandiko hivi.
Ndio tunataka tujue ukweli wa Biblia.
Kama ni unataka twende hivyo, kama unataka twende hivyo ngoja kidogo.
Kusoma mkusanyiko wa vitabu ndio tunataka tujue hiyo kitabu kilitoka wapi.
Unaona sasa umeanza ubishi. Na nilimwambia hapa kuanzia mwanzo, nikikwambia wewe ukija hapa ni ubishi. Hutaweza kuendelea na mjadala vizuri. Ni ubishi tu.
Umesema
Kwanza msomee maandiko mawili peke yake ndio nimempa. Nampa nafasi ya maandiko mawili. Msomee hiyo ya Joshua.
Yoshua 8.
Ngapi?
ulikuwa unasema Joshua
Yoshua 31.
ni 30
Inasema tuanzie 30.
Unataka gani?
Ndipo Yoshua
Na ngoja kidogo, ngoja aseme ni yani andiko gani unataka?
ndio natafuta.
Useme na kudhulumu, na andiko gani unataka?
Joshua 8:34.
8:34 soma.
no 34. Inasema na baadaye alisoma maneno yote ya Taurati, baraka na laana, sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Taurati. Hapakuwa na hata neno moja katika hayo aliyoamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao.
Twende kati hiyo mmesema umenipea muda. Twende katika hapana, tumebaki nini mbili.
Ni moja tu andiko la mwisho ndio hiyo.
Tumebaki
Nakupatia andiko ingine moja. Unasoma tu maandiko na watu hawaelewi unamaanisha nini. Sasa ni la nne. Haya, soma ya mwisho. Ndio kuna watu wengine wanataka kuuliza maswali.
mambo ya Yesu, twende katika kitabu cha Isaiah 50 51.
53, 51 ama 53.
51, hebu enda Isaiah 51.
53 oh, 1, oh.
Kama una uache nipatie mtu mwingine maswali, alafu ufanye research kwanza. Kuna mwingine ako na swali?
Soma.
Kuna mwingine ako na swali?
Sasa tunataka kusoma, tunataka tuelewe, tulikuwa tuelewe. Na kitu ya kwanza, kama ni kusoma wacheni kusoma ati kama ni mstari mnasoma mstari mmoja wa nini wa Biblia. Kama ni mstari, kama ni kusoma Biblia, soma Biblia kulingana na venye iko. Wacha kusoma
Ngoja kidogo. Kulikuwa tunaongea kuhusu nini?
tulikuwa tunataka tujue maana ya Biblia. Biblia ilitoka wapi?
Ngoja kidogo. Katika hii kitabu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sio maana.
Ndugu yangu, angalia, nimekuambia ukitaka kuongea maiki iko hapa.
Najua Biblia ilitoka wapi?
Nakupa maiki unaongea na unaniacha mimi naongea. Sasa unaongea huna maiki, una nini? Nauliza hivi, unaongea kuhusu nini? Kitabu gani?
Tunaongea kuhusu Biblia.
Biblia. Haya, naomba hivi ili tumalize hii story. Naomba unitolee neno Biblia ndani ya Biblia.
Niko na swali.
Hakuna swali nataka nini mimi nataka usiniulize swali. Naomba ili tumalize hii argument mimi na wewe, naomba usiniulize. Naomba unijibu kwanza swali langu. Wewe umeuliza mengi, mimi sikusema kitu. Naomba unitolee neno Biblia ndani ya Biblia from Genesis 1:1 mpaka Revelation of John 22 verse 18. Naomba unitolee jina Bible in the Bible.
Jana mimi wacha nikuulize.
Sasa unaniuliza nini? Si unijibu swali kwanza.
Wacha nikuulize. Jibu yangu iko hapo. Iko hapo kwa hiyo swali.
Naomba kama kuna mtu mwingine ako na swali ya kuja ulize. Mzee, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua. Uko na swali nataka kuuliza Waislamu?
Yaani nayo.
Haya, uliza swali lako. Uliza swali lako.
Kuna vitu mbili hapa. Moja inaitwa Roho Mtakatifu na ingine inaitwa malaika. Sasa kulingana na Waislamu kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na malaika wa Mungu.
Swali lake liko sawa, anauliza hivi. Kuna vitu mbili hapa. Akasema kuna Roho Mtakatifu na kuna malaika. Ama sivyo umesema?
Nimesema hivyo.
Ukauliza tofauti ya Roho Mtakatifu na malaika.
Tofauti.
Katika Uislamu tunajua Roho Mtakatifu ni malaika, ndivyo tumeambiwa katika vitabu vyetu. Katika 16:102. Hiyo ni maswali katika ile maswali imeenda shule. Sio maswali kama hii ya ndugu yangu huyu kakangu alikuwa hapa. Kwa hivyo hiyo ni hadithi.
Inasema mwalimu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema Roho Takatifu, yani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Kwa hivyo katika Uislamu tunaambiwa Roho Mtakatifu ni malaika ambaye anaitwa Jibril. Nyinyi Wakristo mnamuitaga Gabrieli. Kwa hivyo tunaambiwa huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye ni malaika.
Sasa
Na kwenyu nyinyi Roho Mtakatifu ni nani? Nirudi upande yako pia.
Kulingana na sisi wa Kristo, Roho Mtakatifu sisi hatujapewa jina yake.
Oh,
Ni Roho tu, Roho Mtakatifu tunamjua hivyo.
Oh, katika Wakristo nyinyi mnamjua tu ni Roho Mtakatifu, hakuna jina yake.
Sasa malaika Gabrieli tunamjua, yani tunamjua, lakini tunajua ni malaika.
Oh, mnajua ni malaika. Kwa hivyo katika Biblia Roho Mtakatifu hana jina.
Ni Roho Mtakatifu. Kama kuna Sijaisikia hiyo.
Hana jina. Okay, sawa sawa. Sitakusukuma sana. Kama umesema hakuna, basi tunaiachia hapo. Haya, swali lingine unaye?
Sina, lakini sijapata ufahamu hiyo tofauti, sijapata ufahamu kabisa. Sijui utanielezaje nipate tofauti ya hizi vitu mbili.
Kwanza Roho Mtakatifu, malaika Jibril ndio huwa analete. Swali iko wazi. Katika Uislamu tumefundishwa kwamba huyo malaika Jibril ndio alikuwa anatumwa kwa manabii wote. Hawa manabii wote unaona kuanzia Adam ndio alikuwa analeta ujumbe kutoka kwa Mungu, anatoa analeta kwa manabii. Kama ni kwa Ibrahimu, kama ni kwa Musa, mpaka kwa Yesu, mpaka kwa Muhammad. Huo ndio ameleta ujumbe. Huo ndio messenger wa Mwenyezi Mungu. Hata hizi vitabu nasikia zimeteremshwa, Torati, Zaburi, Injili mpaka Korani, yeye mwenyewe ndio mwenye kulete, ndio alikuwa anatumwa na Mungu. Hivyo ndivyo tumefundishwa.
Sasa unasema Roho Mtakatifu na malaika, yani kwenu ni kitu moja, yani hakuna
Huyo ndio huyo sasa.
Wa. Sasa kuna Corinthians sijui na hiyo inanitoka. Tunaambiwa tutembee katika Roho.
Na mimi nikuulize moja. Kwa sababu wewe umeniuliza swali, naona kama huna maswali.
Niulize, Nikiweza nitakujibu.
Ulize moja. Sasa ngoja nikuulize swali ambayo ni common, ambayo iko kwa watu wote tuko hapa. Nyinyi mnaoa?
Tunaoa, hata mimi nimeoa.
Mmeambiwa muoe wake wangapi kwa mujibu wa Biblia?
Kwa Biblia sifahamu, lakini kulingana na chenye tumepata. Yaani chenye tumepata watu wakifanya kulingana na
Katika Ukristo mmeambiwa muoe wake wangapi?
Nafikiri ni mmoja tu.
Moja tu. Imeandikwa wapi uoe mke moja?
Hiyo siwezi kukuonyesha.
Nani anakona anza hiyo?
Hapa Mazenga ako nayo.
Wewe uko naye?
Hiyo itanishi.
Ah, njoo hapa.
Acha nisaidie ndugu yangu. Kwa hiyo swali.
Ah, si ugoja kidogo, unakuja taratibu. Taratibu tu. Kwanza majina unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Shadrack, asante sana. Wewe Muislamu Kristo?
Mkristo.
Okay. Umesikia swali ile nimeuliza ule?
Ndio.
Kwa sababu amesema hana swali na mimi nikasema acha nimuulize mo.
Moja.
Katika Ukristo mmeambiwa muoe wake wangapi?
Katika Ukristo hakuna mpangilio thabiti ambayo imewekwa uoe mwanamke mmoja ama watatu ama wanne. Ila kulingana na kusoma kwa Biblia, kwa Mungu jinsi alivyoumba, aliumba Adamu na Hawa. Alimuumbia wanawake wangapi?
Hawa ni kuumbwa, waliumbwa. Tunaongea mambo ya kuzaa. Wale hawakuzaa. Ule Adamu hakuzaliwa na Hawa hakuzaliwa. Wale waliumbwa.
Good.
Waliumbwa ni hawa ni sisi ndio tunazaa. Hii kizazi cha nyuma ndio tunazaa.
Kwa hivyo aliumbiwa mwanamke mmoja kutoka kwa ubavu wake.
Kwa hivyo
inastahili kwake kuoa mwanamke mmoja.
Imeandikwa wapi wewe mwanamke mmoja?
Haijaandikwa.
Kama haijaandikwa unatetea kitu haijaandikwa kwa nini?
Si kwa sababu nimekupea proof.
Hakuna proof uko naye. Wale wako tofauti na wewe.
Tofauti yao ni gani?
Iko tofauti, iko na tofauti.
Tofauti yao ni gani?
Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi?
Ibrahimu alikuwa na mwanamke mmoja.
Moja nani?
Alikuwa na Sara.
Na huo mwingine?
Ule mwingine alipewa ili azae na yeye mtoto.
Kwa hivyo si bibi yake?
Sio bibi yake kwa sababu alimfukuza.
Sio bibi yake?
Sio bibi yake.
Mtu akiwa na bibi ambaye si yake anakuwa ni huo bibi, huo mtu anaitwaje?
Mtu akiwa na bibi ambaye sio wake. Huyo sio bibi yake.
Sio bibi yake. Huo bibi ambaye si wake anaitwaje? Huo mwanaume anasema anafanya nini?
Anazini.
Sasa unataka kutuambia Ibrahimu alizini?
Nani amesema?
Si umesema hana mke ambaye si wako. Wewe si una mke nyumbani?
Ndio.
Sio unasema ni mke wako halali?
Ndio.
Na ukiwa na mke mwingine nje ambaye si bibi yako inakuwa unafanya nini?
Unazini.
Sasa huyu wa Ibrahimu ni wa kweli ama si wa kweli?
Sio kweli. Sio wa kweli.
Kwa hivyo nataka kwa hivyo kama si wa kweli, unataka kutuambia Ibrahimu alifanyaje?
Wewe kulingana na wewe.
Sasa wewe ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Nataka uniambie, jameni, nataka niambie kama huyu mimi niko na mke nyumbani.
Wacha nikujibu hapo.
Nimepatikana huko nje niko na mwanamke mwingine.
Nani
Watu hata wakiniona, wananiona niko na mwingine, nimeoa bibi lakini niko na bibi nyingine huko kando. Huo bibi itakuwa ni halali kwangu ama si halali?
Haya. Sasa ngoja kidogo. Wacha tuanze nyuma kidogo. Kuna ndugu ambaye alikufa.
Atuulize mambo ya ndugu.
Wacha nikueleze kidogo.
No, usirudi nyuma. Mambo ya kutoroka, hutanitoroka mimi, sitoroka hivyo. Na tuko kwa Ibrahimu, usirudishe mambo ya mandugu, mambo ya nani.
Sikutoroki. Haya.
Nataka uniambie hivi, huyu Ibrahimu, huyu mke wa pili ambaye ni Hajiri, ni mke wa halali ama ni mke wa haramu?
Wacha. Haya, umesema nisitoroke, si ndio? Niko kwa Ibrahimu. Nani aliyempa ruhusa ya kuwa na huyu mwanamke wa pili?
Ni Sara.
Sara. Walikubaliana hawakukubaliana?
Ukubaliana aje?
Walikubaliana ama hawakukubaliana?
Ni mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu?
21:6.
Good.
Hey. Bwana namna gani bwana?
Nataka kujua sasa.
Ngoja utajua tu saa hii.
Najua yote.
21:6 soma.
Haina haja hata usome, najua yote kwa.
Unajua nini? Nini unajua?
Sasa mimi najua.
Unajua nini? Sema ile kitu unajua.
Sasa kwani umeanza kubishana ndugu yangu?
Mimi sibishani, wewe ndio unabishana. 21:6 soma.
Acha soma.
21:6 nasema Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila sikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu?
Ni hapa hivi. Ni hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Kila kwambiaye Sara sikia sauti yake. Hebu soma kuanzia hapa. Teremka chini.
14. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtweka begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Ndio. Endelea.
Yale maji yakaisha katika kile kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akamkabili.
Ngoja, hapana, sio hapo. Tutaanza hapo. Nafikiri ni hapa. Ni hapa hivi. Ni hapa hivi. Hebu soma kuanzia hapa uteremke.
Kuanzia
Hapa hivi. Teremka kuanzia hapa 21.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia, Ibrahimu akamtahiri mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Endelea.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila sikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Endelea.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Endelea.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mumisri ambaye alimzalia Ibrahimu, anafanya dhihaka.
Endelea sasa tutapata hiyo.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi atarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Endelea. Endelea.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila kwambio Sara, sikiza sauti yake.
Kila kwambia Sara, sikiza sauti ya nani?
Yake.
Kwa hivyo Mungu anaamurisha Ibrahimu, anamwambia neno yote atakayoambiwa na Sara, afanyaje?
Asikize sauti yake.
Sara ndio alimwambia Ibrahimu amchukue nani? Hajiri. Afanye nini?
Azae na yeye.
Na Mungu anasema neno yote za ambaye Sara atakwambia fanyaje?
Ukubali maneno yake.
Kwa hivyo hiyo maneno ya Sara kumwambia Ibrahimu achukue Hajiri kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Ibrahimu kumuoa Hajiri ni mke wa halali si wa halali?
Hakumuoa.
Hakumuoa. 16 16 anzia 1.
16:1 anasema basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzalia mwana.
Alafu naomba mwalimu wangu ukuje. Najua mimi simami sana. Kuja unimalizie hizo.
Alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Bado kama dakika 15 hivi. Soma hiyo andiko la mwisho.
Inaendelea kusema Sarai akamwambia Abrahamu.
Alafu mwalimu naomba ukuje.
Basi sasa Bwana amenifunga tumboni sizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mke Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10. Akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Umesikia bali maneno imefika? Hebu mwalimu kuja malizia hapo.
Uko na swali lingine?
Mimi sina swali.
Oh, una swali.
Sina swali. Ila tulichokuwa tunabishania na ule ndugu yangu sijaelewa.
Asante. Kama ni mabishano, mimi mabishano haitakani katika dini.
Mpaka wa sasa sijaelewa.
Kama mlikuwa mnabishana, basi ulikuwa mnapoteza wakati. Mtu abishani mambo ya Mungu. Sawa eh? Mambo ya Mungu ibishani. Alafu sisi ambao tumezaliwa juzi, ati ukisema Ibrahimu amezini, Mungu anamuita Ibrahimu ni baba wa imani. Yaani imani ya Ibrahimu hata ikichanganywa venye tuko hatufiki kuota. Alafu azini na manabii wazini. Manabii ni watu wako protected na Mwenyezi Mungu, hawafanyi mambo ya zinaa. Lakini katika Biblia manabii wanatukanwa sana kwa sababu hata Ruth anaambiwa alizini na nini. Lakini hata katika Biblia wanasema hata Mungu mwenyewe kazaa. Unaona? So sijui nani kamzalisha, wanaweka kila kitu. Paka Mungu analalamika, anauliza iko wapi hati ya mama yenu ambao kwa hiyo niwaachana naye. 51:1 Isaya.
Safi.
Tuingie kwa swali lingine. So katika Biblia wanatukana yeyote wanapata. Hata Yesu anaitwa kizazi cha zinaa katika Biblia kwa sababu anasema Yesu ametokana na uzao wa Daudi kutokana na mke wa Uria. Mke ambao Uria alipelekwa kwa jeshi akauawa na Daudi, Daudi akamchukua. Na nipata vizuri eh? Sasa Yesu akitresiwa anatokana ati na hiyo kizazi. Maana yake katokana na nyanyake huko ni wa zinaa. Walifanya zinaa. Hiyo ni vitu haikubaliki. Anipata eh? So sisi Waislamu ndio tumekuja kuwasafisha manabii na kusafisha Mwenyezi Mungu kwamba ni lam yalid wa lam yulad. Sikiza vizuri, Biblia analalamika.
Inasema kwenye kuandika Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Bwana asema hivi, Sikiza, Mungu anauliza iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo ni divorce, ambayo mimi Mungu nimeachana naye, kwa sababu kuna watu mpaka leo wanajiita ni watoto wa Mungu wakati ni viumbe wa Mungu. Sasa Mungu anauliza nyinyi mnajiitaita hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana nayo? Anapata vizuri eh? Sisi ni viumbe wa Mungu, hamna cha mtoto wa Mungu hapo wala nini, viumbe wa Mungu. Na ndio unaona wewe unakufa, mimi nakufa, si zote viumbe wa Mungu. Pata vizuri eh? Na ukiona Mungu anazaa ujue huyo Mungu ni Jehovah Wanyonyi. Mungu azai ni muumbaji, anaitwa muumbaji, the creator of heaven and earth. Yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Na mutea sana na aliniahidi atasilimu, sijui tatizo liko wapi. Najua saa hii kuna mwingine nimesikia hapa Kenya naye amesema ati dunia inaisha Septemba. Yaani nyinyi Wakristo pia mna vituko. Amesema ati dunia inaisha Septemba, sijui nini. Mwingine anakuanga na ndevu ingine iko huku, unaweza dhani ni sunna, kumbe sio sunna. Maana yake ni rasta. Ati anasema ati dunia inaisha Septemba, lakini watu wa Nairobi hawataingia peponi. Watu sijui wa mashambani ndio wataingia.
Nyinyi watatu wamesema wataingia. Si unaona watu wamejua kumbe wametabiri hiyo vitu. Amesema watu watatu ndio wataingia. Subhanallah. Yaani Wakristo kila mtu anaweza amka akasema mambo yake. Tukumbushe jina.
Jina ni Mzungu.
Mzungu. Unajua sitaki kumtaja jina asiende kunistaki kwa defamation, lakini watu wanamjua. Hata huyu amesema kumbe amesikia wataingia watu watatu. Yaani ati dunia inaisha Septemba. Septemba gani? Septemba itaisha kama Mungu atatupatia hai, tutakuwa bado tunakula ugali. Kama tutakuwa hai na githeri tutakuwa tukipambia tu. Lete swali.
Mimi yangu ni kama swali, lakini si ni swali ama ni
Kama una swali sema una swali. Kama una swali we sema una swali usilimu.
bwana.
Maanake mimi najua maswali yamekwisha. Unaona?
Niko na swali.
Sasa wewe lete swali kama uko na, kama huna usilimu tuende msikitini tumalizane na hiyo. Unaona? Lete swali tusikie.
Mimi swali yangu ni kwamba hii Biblia naona Waislamu ni kama amuamini 100% hii Biblia.
Naam.
Na hii Biblia mnaitumia kusupport Korani zaidi.
Naam.
Sababu hadi nikikaa hapa naona Biblia mnafungua mara mingi kuliko Korani.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza hapa mnahubiri Uislamu.
Naam. Naam.
Huwezi kuja na Korani peke yake tu alafu lazima usupporting na hii yetu hii.
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Biblia inakuja hapa kwa sababu kuna Wakristo wanakuja wanasema wasomewe Biblia, wao hawaamini Qur'ani. Qur'ani ni huda linasi, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. So wewe ukiuliza swali uniambie nijibu na Qur'ani na kujibu na Qur'ani, lakini wengi ukimsomea Qur'ani anakuambia siamini, nataka nipate kwa Biblia. That's why tunafanya kitu inaitwa comparative religion. Na nipata vizuri eh? Wakati Biblia ni kitabu ambacho watu walikaa chini wakaandika, inaitwa mkusanyiko wa vitabu, wakaandika na lengo lao. Sasa mtu akija akiwa na shakashaka anataka tunagonga mpaka hapo, tunawekelea msumari. Lakini wewe sasa hii ukisilimu unaenda kufunzwa Qur'ani, hamna mahali unaenda kufunzwa Biblia, kwa sababu Qur'ani ndio huda linasi, ndio mwongozo kwa watu. 17:9 Qur'ani. Hakuna mahali Biblia imesema ndio mwongozo wa watu. Hapana.
17:9. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na ni kama wewe wakati unaenda kutega samaki, wewe umetoka hizo sehemu pale mbele ya ndoano unaweka nini?
Naweka kitu ya kula.
Ile kitu unakuanga na kazi nayo.
Hapana.
Si ndio hiyo? Ukipata samaki ile kitu unatupa. Ndio hiyo. Sasa wewe ukiongoka, wewe unaenda kusoma Qur'ani. Sikiza 17:9 Qur'ani.
Anasema hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Yaani Qur'ani ndio huda linasi, inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa, haina kona kona Qur'ani. Na Qur'ani inakuambia vizuri, ukifa kama wewe sio Muislamu hauwezi kuingia janna, hauwezi kuingia paradise, kwa sababu njia ni moja, Qur'ani nakueleza.
Sio sasa
Na hakuna kitabu kingine ambacho kinasema ati ukiamini hicho kitabu ndio utaingia paradise. Hamna, sijaipata hiyo kitabu duniani.
mimi swali yangu ilikuwa tu amweza jana hii Biblia tukae tu hapa.
Oh.
Sababu naona mko hapo zaidi. Sasa nilikuwa sisi wa Kristo kama
Wewe wakati umeniuliza swali sijaenda huko. Na wala hii Biblia hakuna mahali imesema ni ya Wakristo. Hii ni ya Waingereza tu wameleta.
lakini mnafungua zaidi. Lakini kwa nini mnafungua kama iko na shida sumajana tu nayo? Tukae tu hapa. Sababu sisi wa Kristo tukitisha crusade ni Biblia tu peke yake una convince mtu unamleta.
Sasa kama swali gani? Wapi Biblia inasema Wakristo watumie Biblia? Andiko moja. Nyinyi mmedandia kitabu cha wenyewe. Wapi Biblia inasema Wakristo watumie Biblia? Nipe hiyo andiko.
Wapi Biblia inasema?
Andiko moja. Wakristo mmedandia kitabu cha wenyewe cheusi.
Hatujadandia. Mimi nilikuwa nataka tu.
Wapi Biblia inasema Wakristo watumie Biblia?
Nataka tu nielezee. Mbona mshike mbili? Hatuwezi kaa tu kwa moja alafu mtulete kwa Uislamu. Lazima mnatuleta hapa, mnatuleta
Sijui nimekueleza namna gani. Kwanza, hakuna Mkristo hata anaamini Biblia. Kwa taarifa yako, nipe mambo mawili katika Biblia unaamini na unatekeleza, nipatie saa hii. Niamini wewe unaamini Biblia.
hata ya Korana mtekelezi yote nyinyi.
Mimi nimekuwa angalia. Sasa utaelewa namna wewe umesema Biblia mnafuata, nipe mawili kwa Biblia mnatekeleza.
Sawa.
Kwa mfano mimi Qur'an natekeleza 22:77 Qur'ani. Sasa ngoja kwanza Qur'ani 2:138. Sisi tunatekeleza. Sasa wewe nipe mawili. Kwanza wewe hata Biblia yenyewe huiamini wala huijui. Na ndio unakuja kuidandia kwa sababu hii Biblia kitabu chetu bado sio chenu.
Sijadania. Kwa nini uko nayo?
Ni kichetu cha kando sio chenu.
Hichi tulimsaidia.
Hiyo ndio yetu.
Tumemsaidia tu kwa sababu hamkuwa nayo. Sikiza Qur'an nasemaje? Qur'an 2:200, Qur'an 2:138.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupambia.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Qur'ani inaniambia nikuwa Muislamu na nimekuwa Muislamu. Sasa we nipe mambo mawili katika Biblia unatekeleza. Alafu Qur'an inaniambiaje nikiabudu 22:77 Qur'an?
Huyu anashajua anataka kusujudu. Anasema kuweka hii chini.
Sasa mimi nataka wewe unipatie mbili peke yake unafuata kwa Biblia.
Anashakujua.
Hii Biblia sio yenu kwanza, kwa sababu hakuna chochote unachokifuata wewe ndani ya Biblia. Biblia inasema vijana wanatahiri wakiwa na miezi 8, siku 8, wewe unatahiri ukiwa mtu mzima.
Miaka 20.
Wewe miaka 20 hamna kitu mnafuata kwa hii Biblia.
Lakini Islamu bado hamfuati yote.
Hamna.
Kuna mahali mnakosanga.
Tulia, hiyo ndio utatuletea 22:77.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Salini, rukuni, na tunaambiwa tusujudu na sisi tunafanya hicho kitendo. Sasa wewe fanya hivi, nipe mambo mawili ambayo Biblia imefundisha wewe unatekeleza.
Biblia sema muamini Mungu wako.
Mawili tu.
Na mimi naamini Mungu. Kwani kuna hiyo sio makosa.
Mimi
Mimi naamini Mungu ni muumbaji, Mungu ameniumba.
tulia, tulia, tulia.
Na
Nimesema hivi, vitendo viwili ambavyo Biblia inafundisha na wewe unazitekeleza. Imani ni mambo mengine. Vitendo viwili. Kwa mfano, wapi Biblia inasema uende kanisani na wewe unaenda? Kwa kitu kama hiyo. Biblia wapi inakuambia uende kanisani unaenda? Wapi Biblia inasema ukue dini yako Mkristo unakuwa? Vitu kama hivyo.
ngoja sasa hiyo kanisa na sinagogi
Sijauliza sinagogi.
si kanisa.
Naona nini hakuna.
Hapana, kwa nini unataka kunitoa hapa sasa?
Karibu Jatelo ufuulize swali. Una swali kwa sababu we mwenyewe hufuati Biblia. We ni mpinga Biblia.
Sijapinga Biblia.
Hakuna chochote unachokifuata ndani ya Biblia.
Sijapinga.
Biblia inasema usilimu, we usilimu.
Umekomaa tu huko tu.
12 12 26 kitabu cha Yohana.
Mwingine hapo.
12:26 Yohana. Ni kweli Biblia tukiingia ufuati hata moja.
Nataka kuja hapo.
Wewe ita Jatelo, kimeumana, mwambie kimeumana. 12:26, naambiwa dakika 20. 12:25.
12:25. Basi yule mtu akajibu.
Yohana 12 25 ama 26?
Yohana
12 12:25 nianzie.
12. Samahani mwalimu. 12:25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Sikiza, ataisalimisha maana yake Oh.
Umetoka hapo da. Umeniambia nitoka hapo.
Ukweli lazima ukimbiwe. Yaani haki ikiingia yaani kitu moja huwezi kuficha hii dunia. Hii dunia huwezi kuficha ukweli. Ukweli hata ukificha miaka ngapi itakuja kutokea. Yaani wewe ukijaribu kuficha ukweli bado itakuja kutokea. Ni kama msichana amepata mimba alafu anaficha ile mimba, itakuja kujitokeza, itaonekana. Huwezi ficha ukweli. Ukweli mwisho utakuja kuonekana. Tulia. Karibu kaka. Karibu kaka, naona unaongea sana. Karibu. Huyu kwanza tumsikie. Wanakuita nani?
Gideon.
Gideon. Dini gani Gideon?
Mkristo.
Mkristo. Injika swali yako ile unaleta.
Hapa mnasema kusilimu ni wapi hapo kwa Biblia?
12:26 kitabu cha nini imesema aipendaye nafsi yake ataisalimisha.
Hiyo si kusilimu.
Kusilimu maana yake nini?
Hebu soma yote vizuri.
Nini maana ya kusilimu?
Ngoja soma.
Hebu soma.
Soma.
Inasema yeye.
Tulia hapa boro, kama hukuenda shule tulia.
Sawa.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Atafanyaje?
Ataisalimisha.
Na nini maana ya kusilimu maana yake nini?
Yaani atajipeana.
Ngoja boss, usije ukaonekana illiterate. Kusilimu maana yake nini?
Hiyo sio bwana, someni andiko vizuri.
Nini maana ya kusilimu?
Ni kujipeana mbele za Mungu, si ati ni kusilimu.
Boss, kusilimu, hebu kaa hapa, hebu kaa hapa, maana yake wewe naona labda shule ilikupiga chenga.
Bana, mwezi
Nini maana ya kusilimu kwa Kiswahili?
Kiswahili hamwezi nishinda.
Ndio nataka hata hatuko kushindana, nataka nikuelewe.
Hamwezi Kiswahili.
Unajua ukishindana mjinga atakushinda. Nataka nikuelewe nini maana. Tulieni hapo kwanza, mbona nagusa mnaanza nini? Nini maana ya kusilimu? Ndio nataka nijue.
Kuna different hapo
Ndio nataka nijue nini maana ya kusilimu.
Kwa sasa sijui, lakini hiyo umesoma.
Sasa kama hujui unapinga nini?
Umesoma hapa si kusilimu wenyewe unasema.
Ni nini? Hebu soma kwenye hiyo.
La ilaha illallah. Ndio naambia na wachana naye. Ndio nikamwambia sitaki hata nimnini sana, wachana naye. Ndio nikamwambia enda ukasome maana ya kusilimu, maanake ni total submit to the will of your creator. Maanake unajisalimisha nafsi yako kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa kusilimu, maanake total submit to the will of your creator. Ukisikia mtu anakuambia nimesilimu, maanake amejisalimisha nafsi yake.
Si kusilimu.
Mbona watu hawaelewi Kiswahili? Kujisalimisha maanake umesalimisha nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu, na hii ndio unaambiwa ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mbona unasema kusilimu hapa?
Kwani kusilimu ni nini? Kujisalimisha nini maana yake?
Sawa, inaonekana wewe shule ilikuwa shida kwako.
Rudisha karo yote ambayo ulikuwa umepeleka.
Huyu karo yake ya shule afadhali ya nini?
Afadhali ungekula maandazi kwa sababu
Nadhani wale Wakristo ambao wako hapa, jaribuni mfanye research, kwa sababu mtu saa zingine unaweza ongea unajua wanasemanga you cannot understand someone unless he talk. Akiongea ndio utajua kama ni debe tupu ama ni mtu kasoma. Maana ya kujisalimisha ndio unasikia nimesilimu, maanake nimejisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3:64. Hai! Kusilimu maanake kujisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu, maanake umezifuata, umetoto submit. Quran 3:64. Piga mpaka mwisho alafu tusikie swali ya dakika mbili tumalizie.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Chacha. Hey.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Aha.
Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Hey. Aha. Hey. Aha. Ndio hiyo kusilimu, maanake total submit to the will of your creator, you submit yourself, ndio kusilimu. Sasa mi nashangaa mtu ambaye kidogo hata labda standard 2 anakuja anaonekana hapa haelewi. Nimejisalimisha. Ukisikia mtu amekwambia kama leo Mkristo aseme nataka kujisalimisha, tunamwambia tayari usasilimu kwa sababu umejisalimisha kwa Mungu. Haya. Hiyo ni kwa polisi. Hii ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Tulia wewe. Haya, swali yako. Wanakuita nani? Swali moja nadhani imebaki.
Mimi naitwa Joseph.
Joseph, asante. Haki ndio hivyo huwa inauma, lakini ndio hivyo, ndio haki ilivyo. Aha.
Kawaida ya sindano.
Swali yako uliza moja.
Mimi ni Mkristo.
Aha. Tulia kwanza tusikie swali ya huyu ama anataka kusilimu. Acha uone vyenye mtu anasilimu. Acheni kelele. Aha. Aha.
Mimi ni Mkristo kweli kabisa.
Wewe ni Mkristo eh? Aha.
Lakini kabla sijatoa hoja yangu, nataka nione Wakristo ni wangapi hapa. Wainue mikono.
Wakristo hapa ni karibu wote, tuko Waislamu karibu wanne hapa. Hii uwanja uwanga imejaa Wakristo, ni venye wamesilimu kimoyomoyo, bado hawajaamua kwa mdomo. Na ndio umesema Wakristo wainue mikono, ameinua Jatelo peke yake na mmoja sijui. Unaona? Kwa sababu hawa wote wasajua ukweli. Na huwezi ficha ukweli. Haya, injika swali yako. Dakika nadhani mbili hapa.
Yeah. Sasa hapa kuna vitu vitatu ambapo
Swali yako gani? Manake muda unakwisha humu. Nataka swali yako. Manake Jatelo leo sijui alikuwa amekuja kusilimu ama nini. Labda unaweza mzuia akawa anataka kusilimu. Na nipata vizuri. Manake kaelewa ukweli huyu Jatelo. Na ndio unaona Jatelo ni msomi, hajabishana kusema kujisalimisha sio kusilimu. Yeye katulia manake msomi. Unaona hanisumbui na akwapa mchungaji, lakini mwingine kule bado hajafunzwa na mchungaji kalalamika. Sasa wewe uliza swali yako.
huyu Yesu
Huyu Yesu
mnamkubali ni mwana wa Mungu ama bado mnakataa?
Sisi tunakataa kwa sababu Mungu hazai.
Na ndio Mungu ameuliza iko wapi hati ya mama yenu ambao kwa hiyo naliachana naye. So wewe ukiona Mungu anazaa, huyo sio muumbaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunayemwamini sisi ni muumbaji, kila kitu kaumba, sio kazaa.
Najua utanipeleka kwa kitabu, lakini kuna mambo mawili nataka
Naambiwa isafika time, naambiwa utakuja kesho mapema. Kesho inshallah naambiwa adhana tayari, wacha tuwahi katika magharibi kuswali. So kesho mapema ukuje, sawa? Karibu sana inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.